Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Lakini utofauti wa usimamaji wangu ni kukumbushana majambo muhimu ambayo kila muda huwa tunakumbushana katika kuyaendea kwake. Sawa, kila mmoja ana furaha, anafikiri mambo mbalimbali atayafanya, maandalizi ya vijana wetu kule majumbani, familia zetu kwa ujumla. Lakini tuna jambo ambalo tunatakiwa tukae kuliangalia. Je, kati yetu tuna fikra gani juu ya wenzetu ambao saizi wako katika mazingira magumu? Hivi sisi tumekaa kwa mkao tunaotaka, lakini fikiri wazi kwamba wako wenzetu ambao saizi wanageuzwa kuelekea kulia, lazima mtu ampindue, kwenda kushoto lazima mtu amsaidie. Kinyume cha hapo, manake hivyo alivyokaa hatoweza kugeuka hata ikiwa mwezi. Hawa ni wagonjwa. Wagonjwa hawa wapo walioko hospitalini, lakini pia wapo walioko majumbani. Wote hawa ni katika familia zetu, wote hawa ni katika jamii zetu. Tuna mpango gani? Tunafikiri jambo gani kuwasaidia hawa? Ndio maana kila siku tunapokutana katika sherehe kama hizi za furaha, tunawakumbusha kwamba sisi tunafurahi, lakini kuna wenzetu wana maumivu, kuna wagonjwa wapo katika hali ngumu. Taarifa za wagonjwa watatu ambazo ninazo hivi sasa, hali zao ni mbaya sana. Mmoja yuko Ocean Road, ana matatizo na mapungufu makubwa ya damu. Muda wowote, wakati wowote, kama namba itaandikwa kwake, inawezekana ikawa ndo sababu ya kuiacha hii dunia. Lakini mimi na wewe tuna mipango mizuri. Saizi kila mmoja ana mambo yake ambayo kashaweka sawa. Ndugu yangu mgonjwa ambaye yuko hospitali, unayo habari yake? Unajua mahitaji yake? Sasa hii ni fursa, tuko hai na salama. Hebu basi ifike mahali tuwaangalie wenzetu hawa, na alhamdulillah utaratibu umeandaliwa, ziko bahasha. Hizo bahasha unapotoa chochote katika hicho kuweka kwenye bahasha, basi jua wazi kwamba unafanya jambo kubwa sana katika maisha yako. Kwanza unaonyesha huruma na mapenzi ya kweli, lakini pili unaonyesha wazi kwamba huu ndio Uislamu. Tusaidiane katika mazingira magumu kama haya. Hawa wenzetu hali zao ni ngumu. Sasa ukitazama yako makundi ya aina mbalimbali. Kuna watu wako magerezani, wafungwa na mahabusu. Jamani, na wao wanahitaji kustarehe. Ndio maana kila inapofika katika sikukuu kama hizi huwa tunajaribu kuwakumbusha watu, na hatimaye kile kinachopatikana tunatengeneza utaratibu wa kula nao. Tunaanza na wagonjwa, tunakula nao hospitalini, tunaenda kwa wafungwa, tunakula nao magerezani. Haya tunayafanya, lengo msingi ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, unacho chochote kile cha kutoa, wallahi iangalie sana hizo bahasha, tizama sana mifuko yote, ili kile unachokitoa kiweze kuisaidia jamii. Ama kwa hakika wenzetu wamekwama. Ukweli ni huo kwamba hali zao ni ngumu sana. Kama utabahatika sasa hizi kuletewa mgonjwa mmoja, hata ile furaha ya sikukuu haitokuwepo, bali akili itakaa sasa, huyu mwenzetu tunamsaidiaje? Na hizo ndo hali ambazo zipo. Kwa hiyo mimi niendelee kusema kwamba pamoja na miradi mbalimbali tunazofanya kuonyesha furaha yetu, lakini tusisite kuwaombea dua wagonjwa wetu. Kwani nani mgonjwa? Swali la msingi, nani mgonjwa? Mgonjwa hana kibali wala hana karatasi inayoonyesha kwamba huyu ndo mgonjwa, bali mgonjwa mimi ninayezungumza ni mgonjwa mtarajiwa, na wewe mwenzangu unaonisikiliza pia ni mgonjwa mtarajiwa. Na kama sio mgonjwa mtarajiwa, basi tutakuwa ni maiti watarajiwa, ambao wakati wote tunaweza kuiacha dunia kama walivyoiacha wale waliopita kabla yetu. Tumia fursa hii ndugu yangu katika imani kuhakikisha wazi kwamba sadaka yako isaidie jamii, hasa wale waliotatizika. Tuna watoto wako Muhimbili pale, wodi mzima ina watoto karibuni 350. Watoto hao wote vichwa vikubwa, migongo ya wazi, alafu wanakula uji maalum, hawanywi uji wa kawaida. Kazi hii inatupasa mimi nayongea na wewe ndugu yangu unanisikiliza, Kuona tunawasaidiaje. Tunapeleka sisi kila siku chupa 80 pale kwa ajili ya kuwasaidia hawa. Wewe ndugu yangu unaumiza kichwa chako, akili yako inakaa kufikiri kwamba kweli wako watu wanahitaji kusaidiwa. Hatukulazimishi lazima utoe, hapana, ni haki yako kutambua unatoa kwa ajili gani.